Ijumaa hii inaanza Jumatatu. Natamani tumfanyie Bwana ibada ya mkesha, tukawe na maombi. Kwa hiyo tutafanya mkesha wa Ijumaa ya wiki hii, inaanza Jumatatu. Tutakesha hapa, watakuwa na chai, nafikiri watapika chai ya kunywa saa zile za, tawaomba watengeneza mandazi, watengeneze mandazi hiyo saa 3 watu wawe wameshakula, wamekunywa chai hiyo na mandazi hayo, sijui ni chapati sijui ni nini, ila tawaomba waandaaji kusudi mtu akiingia kwenye mkesha walau asiseme naingia kwenye mkesha njaa inauma, atakunywa chai nafikiri na chapati ni mandazi sijajua, ili tutakapoingia mkesha huu ni wa kujiungamanisha na baraka za mwezi wa 8. Na mkesha huu nafikiri utaambatana kaje na matunda. Tutafanya ibada ya matunda, itakuwa usiku wa Ijumaa. Tutaufanya usiku wa Ijumaa, ikifika saa 6 tutafanya ibada ya matunda. Na tutafanya safari mchana kama Jumapili. Huko mikoani sijajua kama watafanya, wataweza Ijumaa wafanye, kama hawawezi wafanye Jumapili, lakini sisi tutafanya Ijumaa ya usiku. Tutafanya ibada ya matunda. Kaja na matunda yako. Tutautengeneza kama mkulima anapotengeneza shamba akishaingia kwenye kuvuna, anaandaa mwakani pakawe na matokeo mazuri. Mwezi wa 8 lazima tuufanyie kazi vizuri. Una kitu ulichobeba. Tumesaliwa na miezi kama 4 mbele kwenda mwaka mwingine. Huu ni wa kung'ang'ana nao kabla hujaenda mwezi wa 9, kabla hujaenda mwezi wa 10, kabla hujaenda mwezi wa 11, hata kufika mwezi wa 12. Huu kwanza, huu mwezi wa 8. Sema mwezi wa 8 ni mwezi ambao umebeba katika hesabu ni siku 8, lakini katika hesabu ya Mungu inaweza kuwa ni miaka 8. Katika hesabu ya Mungu inaweza kuwa ni miaka 8,000. Katika hesabu za Mungu ni miaka ama ni siku ama ni miezi ama ni majuma ya maisha ya mtu ambayo yanahitaji ukamilifu ili Mungu aimarishe agano naye. Kwa tusiuache. Wakati niko nyumbani nisikia Roho akinisemesha mwezi wa 8 huu ufanyie mkesha, na mimi nitafanya jambo katikati yake. Nikaa nasikia kuna kitu. Nasikia kuna kitu katikati ya usiku wa mwezi wa 8 wa Ijumaa tutakayokesha. Kuna kitu. Kabebe matunda yako. Hatutafanya Jumapili baada ya matunda, tutamalizana usiku. Watu walipolala sisi tutakuwa tuko kwenye ibada. Tutafanya hayo, tukitoka hapo asubuhi unaanza na matunda yako kabla ya chai. Unajikatia kati unakula, unasema hizi ndio baraka nilizopewa na Mungu katika usiku wa manane. Ikafanyike kama Pasaka fulani hivi ya kula matunda usiku. Kajibebe mwanangu. Hakuna atakayekuuliza umebeba ya nini. We mwenyewe utajua kwa sababu unayajua kazi yake. Kwa hiyo tumepata kibali kwa Mungu.